Wafanyabiashara katika kaunti ya Nakuru wamezindua kampeni za nyumba hadi nyumba kutafuta ungwaji mkono mwaniaji ugavana wa kaunti hiyo Susan Kihika, wakiongozwa na mwenyekiti wa huduma za matatu eneo la Bonde la Kati Stephen Muli. Mashirika hayo yamesema kuwa hatua hiyo inalenga kuokoa biashara, huku akidokeza kuwa biashara zitakuwa salama mikononi mwa Kihika. Shadrack Kareria na taarifa hiyo.
Yote yawezekana.
Huku siasa za ugavana zikiwa zimeshika kasi katika kaunti ya Nakuru,
Bilali, yote yawezekana. Bilali.
mwaniaji ugavana wa chama cha UDA Susan Kihika amepigwa jeki na mashirika ya kibiashara ya kaunti hiyo.
Tuliungana sababu kila biashara imeathirika kwa njia moja kwa njia lingine,
Wakiongozwa na Stephen Muli, wafanyibiashara hao wamezindua mbinu mbalimbali, mojawapo ikiwa kufanya kampeni ya nyumba hadi nyumba kumpigia debe Susan Kihika.
Na tumeamua kwa kauli moja, tutahakikisha tutaenda nyumba kwa nyumba tukimfanyia kampeni, tutaenda kila duka tukimfanyia kampeni, tutaenda kila kijiji tukimfanyia kampeni.
Wafanyibiashara hao walidai kuwa Kihika ndiye atakayeokoa biashara katika kaunti hiyo.
Leo tunazindua hiyo biashara na tuko na trailer ambao itakuwa ikitembea 11 sub counties ikipikia Susan Kihika campaign. Na hiyo trailer imeweza kukuwa sponsored na hii muungano wa biashara.
Tumeshikana kama kikundi business community kusema ya kwamba tunahakikisha ya kwamba tutafanya campaign na tutaingia duka kwa duka, tutatembea mitaa kwa mitaa tukisema governor ni Susan atakayeingia katika Nakuru County, na tunasema Susan aingie ndani ndani ndani, na kama sio Susan ni Chemalel aweze kuingia katika Nakuru County aweze kutu.
Aidha, wamemkashifu gavana wa kaunti hiyo Lee Kinyanjui kwa madai ya kutojali maslahi yao.
Kwa uongozi wa Lee Kinyanjui ni kwa sababu ni miaka 3 ameangamiza biashara zetu. Tuseme ya kwamba hata jamii zetu tuna shida kwa sababu biashara ambazo tulikuwa tukifanya zote zimeangamizwa, na nashindwa ni kiongozi mgani ambaye ajali watu ambao walimchagua.
Shadrack Kareria, Look Up TV.